Amen. Amen. Wewe unafikiri ni rahisi kubadilisha neno la mfalme? Mfalme amesema. Sio rahisi. Sio rahisi. Lakini hii siri ya maombi hii ni ya ajabu sana. Ni ajabu sana. Ndio sababu kila aliyeokoka andiko hili linamhusu. Linakuhusu hili andiko. Kama unahitaji mafanikio ya wakati unaokuja, jikite kwenye nguvu. Nguvu za Mungu ni mtaji kwa mtu wa Mungu. Unapokuwa umejua namna ya kuzitumia. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 4:31. Sura ya 4:31.
4:31 inasema, hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndio wazee wetu ambao tumepokea imani kwao. Biblia inasema walipokwisha kumwomba Mungu baada ya vitisho walivyokuwa wanatishwa ili wasihubiri, Biblia inasema mahali pale walipokuwa wamekusanyika pakatikiswa, na wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Maana yake ni maisha ambayo huwezi ukatishwa na mtu ukishajaa nguvu hizi. Maana ile Mungu anatikisa mahali walipokuwepo, na nguvu za Roho Mtakatifu zikashuka, na wote wakajaa Roho Mtakatifu. Biblia inasema kila mmoja akavikwa ujasiri, akavikwa ujasiri wa kutokuogopa sheria zilizo kinyume na Mungu, maagizo yaliyo kinyume na Mungu, taratibu zilizo kinyume na Mungu. Kila mmoja akawa wa Mungu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Hii ni muhimu. Hii ni muhimu kwa mtu mwombaji. Mtu mwombaji sio mtu anayetishwa na maisha. Mtu mwombaji hatishwi na maisha, hatishwi. Hatishwi na kazi ngumu, hatishwi. Mimi nashukuru Mungu kwa neema aliyonipa. Nashukuru Mungu sana. Mimi ni mchungaji, lakini asilimia kubwa natumika katika roho ya utume. Mimi ni mtume. Bwana asifiwe. Kwa nini? Napelekwa sehemu ngumu. Nikipelekwa mambo yanakwenda sawa, yananyoka. Ile kazi ya Bariadi Ruguru hii ilikuwa ni ya kujitoa sadaka. Watu walikuwa wanasema huyu mtu alikataliwa kwao, kwa hiyo ni mtu aliyelaaniwa asiye na kwao. Lakini nilijua kile Mungu alisema na mimi. Ndio sababu mpaka sasa sunaona alama niliyoiacha inanifuata. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu ya huduma hii ya utume. Wakati nakuja hapa Mkorani, Kuna askari mmoja alikuwa ni mwanajeshi, alikuwa ni mchungaji. Yule mchungaji, kanisa lilienda likafika washirika kama 30, baadaye wakapotea, na yule naye akapotea. Akatokea mwanajeshi mwingine ndiye akaja kuanza kazi ya Mungu hapa. Kwa hiyo wakati Askofu Kuguru analileta hapa, kulikuwa na mchungaji. Yule mchungaji alikuwa na washirika hawa wawili. Sasa nikaenda nikaomba chumba shuleni. Wakati tunaabudu siku zile za kwanza, nikaona humu namo wanaabudu. Kasubiri walivyomaliza ibada, nikawaita. Nikasema, ninyi vipi? Ni kanisa gani? Wakasema ni AGT. Nikasema, mimi AGT nimeletwa na askofu, ndio nimekuja kufungua hapa. Inakuwaje tena na ninyi AGT? Nikasema sasa tupange twende kwa askofu ili askofu akayamalize mambo haya. Unaona, tukapanga kwenda, yule ndugu hakueleweka. Mimi nikaenda nikamwambia askofu, askofu akaniambia Ndichaye, piga kazi. Nikaendelea. Baadaye wale washirika wote walihamia kwangu, nikawachunga, wakawa wanaeleza madhaifu yao, tunaomba Mungu, tunaomba Mungu. Wakawa sawa, wengine hawakuwa sawa hivyo. Lakini niliona Mungu anafanya mambo ambayo si ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi cha kwanza unaabudu hivi na ambayo unasema ni mpendwa, halafu kesho unamkuta gesti. Inauma. Umetumwa utakatifu, lakini yule aliyesema amepokea utakatifu namkuta gesti, na kanisa ndio linaanza, huna washirika. Nilikuwa na wakati mgumu sana. Ilikuwa wakati ambao ni wa kumtegemea Mungu kwa asilimia zote. Ndizo kipindi hicho nachokishuhudia. Tulikuwa tukipata shilingi 100, tumepata muujiza wa chakula mlo mmoja shilingi 100, mlo huu mmoja. Lakini hatukukata tamaa, hatukuvunjika moyo. Bajeti ya kuni hatukuwa nayo, bajeti ya mafuta hatukuwa nayo, bajeti ya kitunguu hatukuwa nayo. Unaona, ukiona mtu ana bajeti ya hivyo na bajeti ya kuni, amebarikiwa. Tukipata hiyo 100 tunanunua unga shilingi 50, lakini samaki tunanunua panki 25, 25 nyingine mafuta ya taa. Hapo kwa mchungaji wamelala salama. Maana yake kila kitu sasa kipo, lazima wale usiku huo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama huna nguvu za Mungu, kama una mwanaume unamterekeza hapo unapotea. Kama una mwanamke unamterekeza hapo unapotea. Lakini nguvu za Mungu zilitusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizi nguvu ni za muhimu sana, na kila mshirika anatakiwa awe na nguvu hizi, na hasa katika ulimwengu huu wa siku za mwisho ambao mitihani ni mingi. Ukikosa nguvu hizi unaweza kujikuta unaiuza imani, na ukiuza imani unapotea, unatoka kwenye sifa ambazo walikuwa nazo akina Shadrach, akina Meshach, akina Abednego. Ndio sababu sasa wazee wetu ililazimika Roho Mtakatifu ashuke ndani yao kulingana na walivyojitoa maombi, baada ya kuambiwa vitisho kwamba wasihubiri kwa jina hili la Yesu. Biblia inasema wakamgeukia Mungu, wakamuita Mungu, na Mungu akashuka Tikisa mahali walipokuwepo, kila mmoja akasikia, akaona mtikisiko, akajaa nguvu. Kila mmoja akawa shahidi, kila mmoja akawa shahidi. Biblia inasema wakanena neno la Mungu kwa ujasiri, maana ile nguvu ilitaka wasiogope, wasifadhaike, wasiyumbishwe, waendelee kusonga mbele. Hii ndiyo iliyowasaidia kina Shadrach, kina Meshaki, kina Abednego. Hata wanaenda kutupa kwenye tanuri la moto, wanaliona tanuru la moto, akasema hey, ile nguvu iliyotikisa ardhi mahali tulipokuwa tumekusanyika, hiyo nguvu itakuja kwenye moto, itakuja, itazima makali ya moto, itazima majaribu, itazima vishawishi vya kila namna. Sisi ni washindi, maana tunayo nguvu. Kwa hiyo sasa tunajifunza nini? Tunajifunza kuitumia hii nguvu. Usipoitumia unaweza ukaishi yenyewe iko hapa wala haifanyi kazi. Lakini ukiijua, ukaiamini, ukaitumia, hii nguvu itafanya kazi. Na nataka nikwambie makanisa mengi hayaongezeki kwa sababu ya kuacha hii nguvu. Hawawezi watu wakaokoka, watu hawawezi wakaponywa, watu hawawezi wakatakaswa, kwa sababu hii nguvu ndiyo inayohusika kuponya, ndiyo inayohusika kuokoa, ndiyo inayohusika kutakasa. Hii nguvu ndiyo maana kila mwamini anatakiwa ajae, halafu anapolinena neno la Mungu alinene kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Nasema hapa Yesu asifiwe. Nasema hapa Yesu asifiwe. Nasema hapo Yesu asifiwe. Nasema wote Yesu asifiwe. Muhimu kujaa, maana tukijaa ile nguvu inatutengeneza, tunakuwa pamoja na Mungu, tunakuwa wa Mungu, tunakuwa na maneno ya Mungu, tunakuwa na sifa za Mungu, tunakuwa na tabia ya Mungu. Ndio sababu hatuwezi kusujudia sanamu, hatuwezi, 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 hatuwezi kusujudia sanamu. Binti yangu mmoja akaja akasema, baba, bosi wangu amenitaka mapenzi ili niendelee kufanya kazi hapa. Sasa nina wakati mgumu, ananichukia kupita kawaida, ananichukia kupita kawaida. Nikasema simama imara, kwa sababu hiyo ni dhambi. Yula na mke wake, kwa nini nakutake wewe? Ni makosa mbele za Mungu. Akasema ameniambia atanitesa sana. Nikamwambia kubali uteseke na Yesu kuliko kumkosa Yesu. Akanisikia, akasimama kabisa kabisa. Yule bosi akamtupa wilayani, akamtoa hapa jijini, lakini kule wilayani akawa salama. Bwana asifiwe sana. Hii ndiyo kina Shadraka, kina Meshaki na Abednego wakaambiwa sasa, wakati wamefungwa wakakataa chakula cha anasa, wakasema sisi ni watumishi wa Mungu, tutakula mtama tu. Bwana asifiwe sana.
Lakini tuwe na Mungu wetu. Wakala mtama wakawa na Mungu. Wale waliokuwa wanakula vinono walivyoenda kupimwa, hawa wanaokula mtama wakawa na thamani kuliko waliokuwa wanakula vinono. Roho Mtakatifu ni mzuri. Ni vizuri usikubali kumkosea Mungu kwa sababu ya njaa ulionayo. Usikubali kumkosea Mungu kwa sababu ya shida ulionayo. Mambo haya, yani ukijiimarisha kwenye siri hii ya maombi, na kuambia mpaka utakuja kushuhudia kwamba adui alinitaka lakini nimeshinda kwa ushindi wa kitisho. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu hii inahitajika katika maisha yetu. Mstari wa 33. 33.
33 nasema kwamba na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao